Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ebana, tunakumbuka kwamba klabu ya Simba haikuruhusiwa kuingia na mashabiki mchezo uliopita dhidi ya Al Merrikh. CAF wakisema kwamba timu nyingi zimekuwa haziingizi mashabiki, hivyo Simba wananufaika kwa ajili ya kitu hiki. Lakini baadaye tukaona AS Vita kule wakiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nyumbani dhidi ya Al Ahly wakaweza kuwaruhusu kuingia mashabiki, lakini mchezo wa Simba dhidi ya El Merreikh hakuweza mashabiki kuruhusiwa. Lakini pia hii leo taarifa rasmi ni kwamba CAF wameweza kuwapa ruhusa klabu ya Simba kuweza kuingiza mashabiki ambao ni idadi ya 10,000, ambapo Simba pia baada ya kupewa taarifa hiyo ikabidi watoe sasa taarifa kwamba saa 8:30 siku ya leo watakuwa na kikao, watakuwa na mkutano na waandishi wa habari maeneo ya Serena Hotel, ambapo pia maneno mbalimbali yameweza kuzungumzwa kuelekea mchezo huo. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kimeweza kuzungumzwa na CEO Barbara Gonzalez ni kwamba leo tumepata habari njema kutoka CAF, tumeruhusiwa mashabiki 10,000 katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita. Lakini pia hilo ni jambo la kwanza ambalo liliweza kuzungumzwa. Lakini pia jambo lingine kupitia Barbara Gonzalez amenukuliwa huku akisema kwamba hii ni fursa ya kipekee ambayo tumeipata. Hakuna timu imeruhusiwa kuwa na idadi kubwa ya mashabiki kama klabu ya Simba. Lakini pia ameongezea kwamba masharti ni mengi, lazima tuzingatie taratibu walizoweka. Moja ya taratibu ni kwamba kila shabiki ambaye ataingia uwanjani ni lazima awe amevaa barakoa. Hivyo wewe shabiki ambaye utakwenda kwenye uwanja wa Mkapa, basi ni lazima uwe umevalia barakoa. Lakini pia kwa mashabiki wetu watu 10,000 ni watu wachache sana. Hatutarajii siku ya mchezo wetu wawe bado hawajanunua tiketi, kwa sababu siku ya mchezo CAF hawaruhusu tiketi kuuzwa nje. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara. Lakini pia jambo lingine ambalo limeweza kuzungumzwa na Haji Sunday Manara ni kwamba hakuna namna, lazima tupate ushindi kwenye mchezo huu. Hii itakuwa ni do or die season 2, na hiyo ndio itakuwa kauli mbiu yetu. Lakini pia akaongezea pia bado kwamba kikosi chetu kipo vizuri, wachezaji wengine wameshawasili na wengine wanaendelea kuwasili. Afya za wachezaji zipo vizuri tofauti na zilivyoandikwa baadhi ya sehemu. Tunaendelea kuchukua hatua, ya maana kwamba kwa upande wa wachezaji afya zao ziko safi kabisa. Mambo ni murua. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao bado hawajafika, lakini pia watafika muda wowote. Wachezaji ambao tayari wameshafika ni pamoja na Clatous Chota Chama, Luis Miquissone, Larry Bwalya wameshaingia, lakini pia Kagere naye anatua nchini leo, lakini pia Onyango anatarajia kuingia usiku, hakuna mgonjwa wowote. Lakini pia bila kusahau mashabiki muwe na barakoa siku hiyo, kwa sababu ni siku nzuri zaidi. Lakini pia bei ya tiketi kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita tayari imetajwa ni kwamba mzunguko itakuwa shilingi 10,000 kwa 8,000, lakini pia VIPB itakuwa shilingi 25,000, VIP A itakuwa shilingi 40,000. Lakini pia hakuna tiketi za platinum kuelekea mchezo huo. Lakini pia hii yote ya mashabiki kuruhusiwa ni jambo ambalo wamelifanya TFF, walituma maombi kule CAF ili klabu ya Simba iruhusiwe kuingiza mashabiki, na jambo hilo limeweza kukubaliwa. Na hayo ni mambo ambayo pia yameweza kuzungumzwa kwenye mkutano na waandishi wa habari siku ya leo. Je, Simba watakwenda kunufaika moja kwa moja na kuingiza mashabiki 10,000? Toa maoni yako nami nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media, nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.